Yafuatayo. Madhabahu ikiisha kuyakamata maeneo haya, kwa maana eneo la ufahamu, eneo la nafsi, maamuzi na kibali, mtu anapoteza yafuatayo. Jambo la kwanza, ustawi na maongezeko. Ustawi na maongezeko. Ustawi na maongezeko. Ustawi na maongezeko. Madhabahu ikisha kamata maeneo haya, kwa maana ya maeneo manne ambayo tumeyajadili jana, eneo la ufahamu, nafsi, lakini vile vile eneo la maamuzi na kibali. Maeneo yafuatayo vile vile mtu anaanza kupoteza, ama maeneo haya mtu anaanza kupoteza yafuatayo. Jambo la kwanza, ustawi na maongezeko. Ustawi na maongezeko. Kitabu kile cha Yoshua mlango ni ule wa 24. Yoshua 24. Yoshua 24 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa tatu. Neno la Mungu linasema, Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu na waamuzi wao na maakida wao, na nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera na baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Amen. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa tena jioni ya leo. Asante kwa ajili ya mwendelezo ambao Mungu unataka kusema nasi jioni ya leo. Nami nanyenyekea kwako ukapata kunitumia kama chombo chako kwa ajili ya pale ambapo unataka kutupeleka kwenye eneo la maombi jioni hii. Roho Mtakatifu wako e Bwana akapata kufunua na akapata kusema nami, lakini akapata kusema na kusanyiko ile ambalo liko hapa na lile linalofuatilia kupitia eneo la YouTube na kupitia Radio Salem ambayo iko online kwa ajili ya kutufikia kwenye kona mbalimbali. Bwana, tunakusii nguvu zako zikapate kuwa juu yetu na neema yako Bwana ikapata kuyafunua mapenzi yako. Nena nami, lakini nena nasi kila mmoja kwa namna ambavyo umekusudia jioni ya leo kwa kupitia Roho Mtakatifu, na hata mwisho Mungu Baba tukapate kuwa na mwisho mwema katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipo kwenye kipengele kinachozungumza cha madhabahu ambacho kinasema madhabahu ikiisha kukamata maeneo haya, kwa maana yale maeneo manne: eneo la nafsi, eneo la ufahamu, eneo la maamuzi na eneo la kibali, mtu anapoteza yafuatayo. Jambo la kwanza, ustawi na maongezeko. Ustawi na maongezeko. Kitabu cha Yoshua ambacho tumekiangalia cha Yoshua 24 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu, tunaona habari ya taifa la Israeli. Lakini habari ya taifa hili ni habari ambayo wanapewa kama historia ya maisha yao, walikotokea, na wanaambiwa na Yoshua mwenyewe akiwa kiongozi kwa habari ya maisha yao ya kwamba kuna mahali ambako walianzia ama walitokea ama walizaliwa. Na Yoshua anaambia baba zenu hapo kwanza walikaa ng'ambo ya mto. Akataja aina ya mababa anaowasema pale, akawataja pale kwa habari ya Mzee Tera, Ibrahim na wengine ambao amewataja pale. Akaambia kwamba wakaitumikia miungu. Lakini katika kuitumikia miungu, maandiko anasema ya kwamba maisha yao hayakuwa na maongezeko. Na Mungu na Yoshua alikuwa anazungumza na taifa la Israeli makusudi, akitaka kuonesha ya kwamba asili yao na mahali ambapo wametokea na maisha walio nayo na kwa nini wakatokea wao. Na anazungumza nao ya kwamba katika mstari ule wa kwanza akisema ya kwamba Mstari wa kwanza akisema, Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaambia wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Bwana. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, naam, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu. Nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Na anataka kuzungumza nao ya kwamba kuna namna ustawi wao ulikuwa umebanwa ama ustawi wao ulikuwa umezuiliwa, lakini anataka kuambia hatua ambazo Mungu alizifanya ili waweze kustawi, ili waweze kuishi katika kile kiwango ambacho Mungu alikusudia wakiishi. Na sasa hapa anawaambia kwamba alimuita Ibrahim baba yao, akamtoa ng'ambo ya mto, maana yake akamtenga na kule ambako walikuwa wanaabudu. Na tunakubaliana kwa pamoja na kwamba hakuna mahali ambapo panafanyika ibada ama panaabudu ama pana tendo la kuabudu kama hapana madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulipokuwa tunatafsiri na jana kipengele cha madhabahu, tuliona ya kwamba ni eneo ambalo ni maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kazi za ibada ama kwa ajili ya kuabudu. Kwa hiyo hakuna mahali panapo fanyikia tendo la ibada, tendo la kuabudu ama tendo la kuabudiwa pasiwe na madhabahu. Ni lazima pawe na madhabahu. Na hapa anawaambia ya kwamba hawa baba zao walikuwa na mahali ambapo walikuwa wanaabudia, kwa maana ya kwamba palikuwepo na madhabahu, palikuwepo na miungu mingine ambayo ilikuwa inaabudiwa. Lakini kwa sababu Mungu alimpenda baba yao Ibrahim, kwa sababu aliona nia yake ya ndani kwamba hakupenda kuchangamana na yale maisha na yale mazingira, Mungu akamuita akamtoa. Na maandiko anasema katika mstari ule wa 3 kwenye Yoshua mlango ule wa 24, anasema maneno haya: nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jana tulipokuwa tunapita kwenye neno la Ufunuo mlango ule wa 2 mstari ule wa 12 hadi ule wa 17, tuliona namna ambavyo kanisa lilikosa maongezeko. Ni kweli ya kwamba limeamua kuokoka na limeamua kumfuata Mungu, lakini lilikuwa limekosa maongezeko kwa sababu ya madhabahu ambayo ilikuwa inaabudiwa na wale ambao walikuwa wanaishi pamoja nao. Na ile madhabahu ilipambana kuwanyima maongezeko, kama vile ambavyo tunaona hapa kwenye Yoshua ya kwamba madhabahu hii iliwanyang'anya maongezeko, ilimnyang'anya Ibrahim kuongezeka. Kwa hiyo ilizuia hali ya kuongezeka kwa sababu tayari alikuwa anaishi katika eneo ambalo linamilikiwa na kutawaliwa na miungu mingine. Kwa kila alipojitahidi kutaka kufanikiwa hakuweza, kwa sababu kulikuwepo na aina ya madhabahu ambayo tayari ilikuwa imelimiliki eneo ambalo alikuwa anaishi. Sasa alipotaka kufanikiwa, ndipo Mungu anamwambia atoke, maana yake aondoke mahali pale, kwa maana ya ili aweze kumfanikisha, ili aweze kumsawisha katikati ya maisha yake, atoke mahali pale ili aweze kufanikiwa. Na mstari wa 3 unatuambia ya kwamba kwenye mlango wa 24 alipotoka, Mungu anasema ndipo nikaongeza uzao wake nikampa Isaka. Hebu sema na mimi maneno haya, nikaongeza uzao wake. Ongeza sauti yako, sema nikaongeza uzao wake nikampa Isaka. Nikampa Isaka. Jana kwenye kipengele cha yale mambo manne ya kwamba madhabahu inapokuwa mahali kama iko kinyume na muhusika, iko kinyume na wewe uliokoka, cha kwanza inapofanya vita Inakamata ufahamu ama inapeleka mashambulizi kwenye ufahamu. Kwa nini? Kiroho na kibibilia, ufahamu wa mtu ndio unaotengeneza dira, ndio unaotengeneza hali ya ustawi na kufanikiwa kwenye maisha yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuliona ndani ya ufahamu ndiko kuliko kubeba maarifa. Kwa hiyo yale maarifa yaliyoko ndani ya ufahamu ndiyo yanayomsaidia mtu kufanikiwa na kustawi sawa sawa na alivyokusudiwa. Lakini vile vile tuliona ya kwamba madhabahu ina tabia ya kushambulia nafsi. Kwa hiyo nafsi ikikamatwa, nafsi ikishikiliwa, maana yake vile vilivyobebwa ndani ya mtu haviwezi vikatokea, haviwezi vikazaliwa. Ndiyo maana unaona vita vingi tukizungumza habari ya maombi ya nafsi, mahali ambapo pamefunguka, unaona watu wanapata shida, unaona watu wanapata mahangaiko, kwa sababu unazungumza kile kilichobeba uhalisia wa maisha ya mtu anayotakiwa kuyaishi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la maongezeko, madhabahu ikishakamata ufahamu, ikishakamata nafsi, ikishakamata maamuzi, ikishakamata kibali, eneo la maongezeko linabanwa ama linazuiliwa. Kwa hiyo unakuta mtu badala ya kuongezeka kwa kasi, maongezeko yake yanakuwa ni taratibu, na mahali pengine anashindwa kuongezeka kwa sababu lile eneo ambalo lilikuwa linampa kuongezeka limefungwa ama limekamatwa. Amen. Jambo la pili, andika. Jambo la pili, uwezo wa kuona ipasavyo. Uwezo wa kuona ipasavyo. Uwezo wa kuona ipasavyo. Kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7a, nianzie pale. Kuna kaspidi kidogo leo kujifunza na kaona. Kwa hiyo kitabu cha Mithali mlango ni ule wa 23, nitasoma mstari ule wa 7a pale nitakapoishia ndio a ambayo mimi naizungumzia. Mithali 23 mstari wa 7a anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hebu tuseme wote maana. Asante sana. Sema tena maana. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Turudie tena pamoja, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Neno hili nataka kusema hivi, kabla mtu hajaona kwa nje, uwezo mkubwa wa mwanadamu upo kwa ndani katika kuona. Amen. Na lugha nyingine nataka kusema ya kwamba kufanikiwa kwa mtu na kustawi na kufika pale ambapo anatarajia kufika kunategemea sana hali yake ya ndani ya kuona. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna watu waliofanikiwa kwa nje, ni matokeo ya ufanisi wa ndani unaotokana na uwezo wao wa kuona ndani yao. Na ndiyo maana Mithali anaposema 23a, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, anataka kusema ya kwamba maisha ya mtu kwa nje ni matokeo ya uwezo wake wa kuona kwa ndani. Amen. Angalia kitabu cha Efeso. Efeso, nakimbia haraka haraka. Efeso, nilikwambia leo naona wepesi. Leo sioni mahangaiko ya jana, naona kuna utulivu fulani kiasi fulani kwenye eneo la vyombo, kwa hiyo unanipa na mimi utulivu wa kukimbia. Efeso 1:18, angalia anavyosema. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hebu sema na mimi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sasa angalia sentensi inayofuata. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Habari hii Ni habari ya mtumishi wa Mungu Paulo akiongea na kanisa lake la Waefeso kama baba wa kiroho, akiwaambia ya kwamba maombi yangu kwenu ninawaombea pamoja na kwamba mmeokoka, lakini maombi makubwa ninayoyaombea ni macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kutiwa nuru, tafsiri ya kawaida ni kupewa uwezo wa kuona. Nairudia tena, nimesema kutiwa nuru ni kupewa uwezo wa kuona. Kwa hiyo Paulo anapoongea na watoto wake wa kiroho akiwaambia ya kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, maana anataka kuambia nawaombea pamoja na kwamba mmeokoka, lakini mpewe uwezo wa kuona kwa ndani. Hebu nipungie kidogo. Asante baba uliyesema amen. Nafikiri una kitu ambacho umekidaka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akaokoka miaka mingi sana, lakini kama uwezo wake wa kuona kwa ndani si mzuri, haujafunguliwa, si rahisi akayafaidi maisha yake ya wokovu. Watu wengi wanachukia maisha ya wokovu kwa sababu aidha ndani yake hajapata uwezo wa kuona, kwa sababu uwezo wa kuona kwa ndani ndio unaomtafsiria aina ya maisha anayotakiwa ayaishi mara baada ya kutoka kwenye maisha ya kwanza na kuingia kwenye maisha mapya ya wokovu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tena narudia, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa kadiri uwezo wa mtu wa ndani unapofunguka kuona, ndivyo anavyopata ustawi kwenye maisha yake. Paulo alipokuwa anaongea na watoto wake wa Efeso kwamba macho ya mioyo yatiwe nuru, maana yake sasa wameokoka, wametoka kwenye umiliki wa maisha ya zamani, wa madhabahu ambazo walikuwa wanaabudia hapo kwanza. Anawaombea macho yao ya mioyo yao yatiwe nuru, maana yake yapewe uwezo wa kuona. Amen. Angalia jambo la kwanza, anasema kwa nini nawaombea macho ya mioyo yatiwe nuru? Jambo la kwanza ni ili mjue mwito. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni ili mjue mwito. Angalia sentensi inayofuata kama na Biblia yako. Ili mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, mjue kwa nini amewaita. Hajawaita kwenye maisha ya taabu, hajawaita kwenye maisha ambayo hayana heshima. Anasema mwito anaozungumzia pale, anasema na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Anataka kusema huyu Mungu ambaye mmemfuata ana mfumo mpya wa kimaisha ambao amewatengenezea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio ukweli ya kwamba kwenye maisha ya wokovu kuna mfumo mpya wa kimaisha ambao mtu anapomkiri Yesu, mfumo mpya wa kimaisha unazaliwa ndani yake. Ndio maana kwenye kanisa la Wakorinto mlango ule wa pili mstari Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 anasema maneno haya. Kwenye Wakorinto wa pili 5:17 anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Labda mnisikii vizuri kwenye microphone yangu, ndio maana mnachelea kwenye kusema amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna maisha sasa. Paulo hakutaka tu waokoke basi, ila baada ya kuokoka alitamani waone, kwa sababu Paulo alishayaishi hayo maisha. Alipoamua kumfuata Yesu akatoka, wakati akiitwa Sauli, alipoamua kuokoka akaitwa Paulo, alianza kuyaonja, akaanza kuona faida yake. Sasa watoto wake wa kiroho anawaambia, Na waombea macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo naposema ya kwamba mtu wa ndani anapopata neema ya mabadiliko, kwa sababu tunapozungumza kuokoka hatuzungumzii hali ya mtu wa nje kwa maana ya mwili. Kuokoka ni tendo la ndani ambalo analipokea mtu wa ndani, kwa sababu mtu wa ndani ndiye anaye yabeba mabadiliko. Asante sana, nimesikia amen, nikafurahi, na mmoja ameweka kizungu akasema yes. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa ndani anapofunguka, anapofunguliwa, anapopata wokovu ndani yake, cha kwanza kinachotokea ni uwezo wa kuona ipasavyo. Uwezo wa kuona ipasavyo. Nguvu ya madhabahu ina ya kifamilia, mfano kama tulivyoona pale kwa Antipa jana, moja wapo ya vita, moja wapo ya mapambano ni kupambana na mtu kumzuia asione anavyotakiwa kuona ama asione ipasavyo. Kwa sababu mtu anapofanikiwa kuona ipasavyo, tayari ana uwezo wa kupata wepesi ama urahisi wa kuyaishi anayotakiwa ayaishi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, andika haraka haraka. Jambo la tatu, uwezo wa kufikia malengo na ndoto alizonazo. Uwezo wa kufikia malengo na ndoto alizonazo. Moja wapo ya madhara mengine, nguvu ya madhabahu ikishakamata ufahamu, ikishakamata nafsi, ikishakamata maamuzi, ikishakamata kibali, inamnyang'anya mtu uwezo wa kufikia malengo na ndoto alizo nazo. Ikishakamata eneo hili, ikishakamata ufahamu, ikishakamata maamuzi, ikishakamata eneo la kibali, maana yake inamnyang'anya, inamzuia kufikia malengo na ndoto alizonazo. Anabaki akiwa nazo moyoni, anabaki akiwa na mahangaiko ya ndani namna ya kufikia, lakini kwa sababu vinavyomsaidia vitu vinne vimekamatwa ama vimefungwa na hii madhabahu, kinachotokea ni kwamba anajikuta yuko mahali fulani hasogei, kama lile kanisa unaliona la Pergamo, kwamba lilikuta tu kwamba ni mauti inapambana nao, kabla hajafika amekufa. Anasema pale alipokufa Antipa shahidi wangu. Maana yake kilichokuwa kinapambana naye ni nguvu ambayo ilikwisha kuwamiliki ama kuwashikilia mahali fulani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kwenye kipengele kingine cha B kinachoifanya madhabahu kuwa lango la kiroho. Madhabahu kuwa lango la kiroho. Andika B sasa, sababu hapo kote nilikuwa nazungumzia A. Andika matengenezo ya mara kwa mara yaliyolenga kuimarisha uwepo wa nguvu za Mungu juu ya madhabahu. Matengenezo ya mara kwa mara yaliyolenga kuimarisha uwepo wa nguvu za Mungu juu ya madhabahu. Matengenezo ya mara kwa mara yaliyolenga kuimarisha uwepo wa nguvu za Mungu juu ya madhabahu. Kitabu cha Kutoka mlango ni ule wa 29, Kutoka 29 mstari wa 36 hadi 37. Kutoka mlango ni ule wa 29 mstari ule wa 36 hadi mstari ule wa 37. Neno la Mungu linasema, kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho, nawe utaisafisha hiyo madhabahu, nayo Hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu, nawe utaitia mafuta na kuitakasa. Utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku 7 na kuitakasa. Ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana, na kila kitu kigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue tena Nyakati wa Pili, nijumlishe maneno haya mawili kwa haraka haraka. Nyakati wa Pili 29 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Nyakati wa Pili 29 mstari wa kwanza hadi 7 anasema, Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29. Na jina la mamaye aliitwa Abia binti Zakaria. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Yeye katika mwaka wa kwanza kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza alifungua milango ya nyumba ya Bwana, akaitengeneza. Akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki. Akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu patakatifu. Kwa maana baba zenu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Tena wameifunga milango na ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa katika patakatifu. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kipengele cha B kwenye lile eneo lile lile la kwanza la madhabahu kiroho, kama mlango, kama lango la ustawi na utoshelevu kiroho kwenye maisha ya mtu. Nikizungumza kwa habari ya matengenezo ya mara kwa mara yaliyolenga kuimarisha uwepo wa nguvu za Mungu juu ya madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu kimojawapo ambacho kina nguvu vile vile ya kuifanya madhabahu iweze kufanyika mlango wa kiroho wa kustawisha ama wa kuwezesha ufanisi kiroho uliobeba utoshelevu kwenye maisha ya mtu ni eneo la matengenezo ya mara kwa mara. Matengenezo ya mara kwa mara, ningekuwa nazungumza kwa mtu binafsi, kwa sababu kiagano jipya Mungu anamtambua mtu binafsi kama madhabahu yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Agano Jipya Mungu anamtambua kwanza mtu mwenyewe kama madhabahu yake. Sasa kwa kadiri ambavyo mtu huyu anaendelea kuyafanya yale matengenezo ya ndani, ndivyo kiroho kwenye maisha yake, moyo wake, nafsi yake inafanyika mlango wa ustawi, mlango wa mafanikio uliobeba utoshelevu katika yale anayoyahitaji katikati ya maisha yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa katika eneo hili, kwa sababu nilikwambia nazungumza maeneo mawili. Ninapozungumza madhabahu, ninazungumza hapa tulipo, lakini nazungumza sisi wenyewe ambao tunapata neema ya kusikia ujumbe huu. Kwa mfano, kila tunapoendelea kufanya, kwa mfano ningekuwa nazungumza na waombaji wanapoendelea kufanya matengenezo juu ya hii madhabahu, kinachotokea katika ulimwengu wa roho ni wepesi wa hili eneo. Unakuwepo wepesi Kwa hiyo kuna kuwepo na mpenyo ambao kila tunapopata nafasi ya kuomba, lakini kila tunapopata nafasi ya matengenezo mahali hapa, kuna kuwepo na wepesi ambao kila itwapo leo tunaona mabadiliko ya kiroho, tunaona mabadiliko ambayo kila mtu anapokuja anauona uwepo kwenye madhabahu, anaziona nguvu za Mungu kwenye madhabahu, kwa sababu ya yale matengenezo ambayo tunayafanya mara kwa mara katikati ama juu ya madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa kwenye Kutoka 29 na wakipewa kanuni za madhabahu kwamba mnataka uwepo juu ya madhabahu. Jambo la kwanza, panahitajika toba ya matengenezo, toba ambayo itanifanya mimi Mungu niweze kukaa juu ya madhabahu. Na kwa mwanadamu, ili Mungu akae, cha kwanza anahitaji yale matengenezo ya kina. Ndio maana Mfalme Hezekia alipoanza kutawala alijua ya kwamba madhabahu ni mlango mkubwa sana wa kiroho wa kumfanikisha kwenye nafasi yake ya utawala, kwenye nafasi yake ya ufalme. Kwa hiyo cha kwanza, akati ameanza kutawala, alipeleka matengenezo ya kina kwenye madhabahu. Sio ikulu, ila alipeleka matengenezo ya kina kwenye madhabahu. Kwa nini? Alielewa ya kwamba Mungu akiketi kwenye madhabahu, kwenye uongozi wangu nitafanya kazi kwa urahisi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo na sisi, kwamba mioyo yetu ikafanyika madhabahu ya Mungu, maana yake tumembeba, maana yake tumetembea naye, maana yake tumemtengenezea mazingira. Kuna vitu ambavyo hatutatumia gharama kubwa kuviishi, kuvipokea ama kuvifanya vitokee kwenye maisha yetu, kwa sababu kwa kadri mtu anapoendelea kufanya matengenezo ndani yake, ndivyo na kiwango cha uwepo wa nguvu za Mungu kinavyoongezeka kwenye maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile tunapofanya matengenezo kwa ajili ya hii madhabahu, maana yake ndivyo na kiwango vile vile cha uwepo wa Mungu, hofu ya Mungu na utiisho wake unaketi na kuwa juu ya madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Andika C, kipengele cha C. Kipengele cha C. Ibada pamoja na sadaka na heshima inayopewa madhabahu mara kwa mara. Ibada na sadaka na heshima inayopewa madhabahu mara kwa mara. Ibada pamoja na sadaka na heshima inayopewa madhabahu mara kwa mara. Ibada na sadaka na heshima inayopewa madhabahu mara kwa mara. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa pili mstari ni ule wa 37 hadi mstari ule wa 47, maandiko yanasema. Matendo ya Mitume 2:37 hadi 47. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kwa maneno mengine mengi sana, na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Nao walipolipokea neno wakabatizwa. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na watu wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Mstari wa 46. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Naomba tushirikiane ile sentensi, Bwana akalizidisha kanisa. Asante sana, ongeza sauti yako, sema Bwana akalizidisha kanisa. Sema tena, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kipengele cha C kinachosema ibada pamoja na sadaka na heshima inayopewa madhabahu mara kwa mara.
Kitu kingine kinachoifanya madhabahu kuwa mlango wa kiroho wa kustawisha, wa kufanya maongezeko kwenye maisha ya mtu ama mahali,
ni ibada za mara kwa mara pamoja na sadaka na heshima inayopewa madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Usisahau tunafanya kazi mbili. Tunafanya vinavyotuhusu sisi, lakini vile vile tunafanya vinavyohusu madhabahu hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niliongea vizuri hata Jumapili kwenye ibada.
Lengo la kuwepo sisi si kwa ajili ya masifu ya jioni tu, ila tupo kwa ajili ya matengenezo zaidi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ndicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Hapa pakishatengenezeka, mafundisho mengine ambayo utakuwa unafurahia yatakunyanyua kwenye kiti na kufanya vitu fulani fulani, utayaona yakifanyika kwa sababu tayari madhabahu imekwisha kuandaliwa
kwa ajili ya lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia mahali hapa kwenye hii madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana umeona wiki tulikotokea tulikuwa tunazungumza kwa habari ya matamko. Lengo kubwa matamko ilikuwa ni kwa ajili ya maeneo makubwa mawili, kwa ajili ya watu wanaokuja,
lakini kwa ajili ya madhabahu, kwa sababu kuna vitu vingi vimetamkwa juu ya hii madhabahu ambavyo inawezekana ni nguvu ya madhabahu nyingine ambazo zinazuia, ambazo zinapambana ili kile cha Mungu kisisimame mahali hapa.
Viko vitu vingi sana.
Ukikaa rohoni utaona.
2020 wakati tukiwa mahali hapa, nilikutana na kitu cha ajabu sana hapa cha kutisha. Nilikuwa tunaomba usiku na saa nyingine nilikuwa tunakuja hapa, na siku moja Mungu akawa ananipa kutoka, alikuwa tunalala pale kwa Baba Lema na Mama Lema. Kwa Mungu akawa saa nyingine ananisemesha asubuhi, nenda madhabahuni, pamoja na kwamba umetoka alfajiri, ikishafika saa 3 saa 4 nimeamka, nenda madhabahuni. Kwa hiyo nikawa nakuja hapa asubuhi, nakuja kuomba, narudi baadaye jioni ili tuweze kurudi kuja kujiandaa na ibada.
Siku moja nikaja hapa asubuhi. Wakati mimi naombea hapa,
sauti ikasema, tazama pale madhabahuni.
Nikafungua macho nikatazama. Nilipotazama nikaona hizi karatasi hivi vya plastiki
vidogo vidogo wanavyofungia watu miogo, nikaona pale chini.
Lakini nikaona vile vile na miogo pale, na mingine nikaiona juu ya madhabahu.
Nikashtuka mpaka nikapunguza kasi ya maombi.
Ni kitu gani hiki?
Baada ya kuangalia vizuri, nikaona kabisa ni miogo, ni mtu amekuja nayo. Sauti ikasema panda kwenye madhabahu uangalie vizuri. Nilipopanda nikaona kweli ni mtu alikuja akalia hapo, akaacha hapo juu na hapo chini.
Nikasema ni kitu gani? Sauti ikasema ibada. Kuna mtu amekuja kufanya ibada. Hii madhabahu inamvuruga. Kila kinachoendelea mahali hapa kinamvuruga. Kwa hiyo na yeye usiku amekuja kufanya vya kwake baada ya ninyi kuondoka hapa.
Wakati mimi nimeshtuka, sauti inaniambia kuna kingine hujaona, hebu angalia kwenye madhabahu vizuri.
Nilipoangalia kwenye madhabahu, unaona ule msalaba pale Biblia iliko vile, nikagundua msalaba haupo.
Haupo kabisa. Mimi siongei cha kuambiwa, naongea nilichokuja nikakishuhudia. Msalaba haupo. Nikaangalia uko wapi? Nikaambiwa zunguka nyuma. Nilipozunguka kule nyuma nikakuta ule msalaba unaoona pale ambao Biblia imeegemea uko kule nyuma
na umepinduliwa kichwa juu hivi kule nyuma. Ndipo nikamuuliza Mungu, nini maana yake? Ananiambia nilikwambia uje asubuhi uje kuona
aina ya nguvu inayopambana hapa, ambao ni madhabahu zilizozunguka eneo, ambazo hazitaki kile ambacho kinatakiwa kupandikiza mahali hapa kisimame ama kikue.
Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia?
Kwa hiyo ninaongea na wale ambao ni waombaji tunapozungumza habari ya kwamba madhabahu inakuwa na nguvu pale inapopata neema ya kufanywa ibada za mara kwa mara na sadaka na heshima inayopewa madhabahu mara kwa mara,
uwepo wa Mungu unaongezeka juu ya madhabahu.
Lakini kama hakuna wanaoibeba madhabahu kwa toba, na ndio maana nikasema ukipata nafasi wiki hii tena kuanzia leo Jumatano mpaka Ijumaa, twende pamoja kwenye kufunga, tuibebe kwa mzigo, kwa sababu nilikwambia watakaobadilisha mahali hapa sio watu wengi, japo watakaofaidi ni wengi, ni wachache watakaobadilisha atmosphere ya mahali hapa kiroho.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Wasiochoka, wasiokata tamaa. Na ndio maana nikiona hata ndugu zangu Prism hawapo, saa nyingine najaribu kuwatafuta, hata kama nina namba ya mtu mmoja. Kuna siku moja nilikuwa namwambia nitumie namba ya fulani. Nia yangu nilikuwa natafuta ndugu zangu, mbona tunataka kuchoka?
Nataka niwaambie wana wa Mungu, sisi wachache tunaokuja mahali hapa,
Mungu ametupa dhamana, pamoja na kwamba madhabahu itatatua matatizo yetu, lakini Mungu ametupa dhamana ya kutengeneza, ya kufanya matengenezo juu ya hii madhabahu. Na tukifanikiwa, nataka niseme, nataka niongee na waombaji, muda wenu sio bure. Nataka niombe na wote mnaoomba, muda wenu sio bure. Nataka niombe na praise team, niongee na watu wa vyombo na watu wa teyama, muda wenu sio bure. Inawezekana kwa sasa hamna mnachokipata, lakini nataka niseme uimara wa hii madhabahu, maisha yenu huko mbeleni mtayashangaa. Mtaona Mungu anawafacilitate, mtaona Mungu anagharimia maisha yenu. Hata mwanadamu asiposimama na nini, Mungu anainua watu wa kusimama na ninyi, kwa sababu kile kinachozaliwa, watu wanapopona hapa, watu wanapofunguliwa hapa, watu wanapobadilishwa mahali hapa, Mungu anakumbuka
kuna watu walitoa gharama yao, na walipotoa gharama yao
lazima huyo Mungu
asimame kuwalipa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia leo ni wachache wanaojitoa. Usiogope. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niulize mimi, nilikaa Kimara, kuna wakati nilishataka kukufa kwa ajili ya pale Kimara. Tumemaliza ibada tena niseme nakuja kuanza, kwa hiyo nikawaongoza waombaji wachache usiku kufanya maombi ya ibada ya chumvi kuzunguka lile eneo.
Palikuwa hapajawa kama sasa hivi, palikuwa bado hawajawekwa paves hata kule nje, ni kichaka. Kwa hiyo unazunguka kwa tahadhari, kwa sababu unaweza kukutana manyoka huko nje.
Tumemaliza, tumeenda kulala, tuko watu wanne, huyu baba akiwepo na baba mwingine, wao walikuwa wanalala kitanda, tulikuwa na kitanda kimoja kwenye ile nyumba. Kwa hiyo kingi hapo chini na yeka godoro hapo chini, mimi nikawa nalala hapo chini kwa sababu tulikuwa tumesema hatutengani, tunakaa chumba kimoja. Kwa hiyo kitanda kinatoshea watu watatu, alafu godoro awepo mtu wa nne, mimi nikawa nalala hapo chini.
Tumemaliza ile ibada ya chumvi, walikuja wachawi, ninawasikia kwenye korido wanaongea, sukuma tumbebe, sukuma tumbebe. Nani aliyemwambia aharibu mambo yetu?
Sasa hiyo usingizi wengine watu wameweza kupitiwa. Nikawaza ni kitu gani hiki?
Nasikia namna ambavyo wanagongana mlangoni, na unajua kila mmoja anamwambia sukuma uingie, tumbebe na godoro lake. Nani aliye? Na kweli siku ile ile huduma nililazimisha kwamba leo tutafanya huduma ya chumvi hapa kwa sababu ya 1 2 3.
Nikapanga watu wa ndani, nikapanga watu wa kuzunguka, na wengine nikasema nendeni mpaka barabarani. Unajua niliposhtuka ghafla, ni kwamba nilishtuka natoa sauti, nikasema
ninyi hamwezi kunibeba na godoro kama mmetumwa kichawi, mimi nina Mungu ambaye anawazidi. Nikasema naachilia malaika.
Niliposema naachilia malaika, kwenye korido wakatawanyika, wakakimbia. Unajua, nataka nikwambie mtu wa Mungu, nilipoamka nikafikiria kwamba ilikuwa ni la kwangu mwenyewe, kumbe kuna mwenzangu ambao alikuwa amelala kitandani watatu, alikuwa ananisikia. Baada ya muda akaamka akasema, mbona nimesikia ukisema hamwezi mkanibeba na godoro langu, shida ilikuwa nini? Nikasikia unasema naachilia malaika. Nikamwambia wachawi walikuja kwenye korido wanaongea, wanasema kwa nini tumeharibu vitu vyao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mahali ili uwepo ukae, ni lazima wawepo watu wanaotoa gharama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wawepo watu wanaotoa gharama. Kwa kadiri ambavyo madhabahu inapata neema, inapata heshima,
kinachotokea panaanza kufunguka taratibu. Mimi mbona watu wa Mbezi ninyi hamuoni? Mbona mmeanza na watu wengi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ibada za masifu ya jioni, mbona mmeanza na watu wengi?
Hawamuoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Hamuoni? Uliza sehemu nyingine, hawakuanza hivyo, wamechukua miaka na miaka.
Kwa sababu ili mahali pafunguke panahitaji muda mrefu wa matengenezo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Pana ndio maana nikaomba ndugu zangu, praise him, nikaomba ndugu zangu waombaye,
tusichoke, tutoe gharama hiyo, kwa sababu anayekuja kutulipa si mwanadamu, ila ni Mungu mwenyewe anayekuja kuachilia malipo.
Kabisa, ni Mungu mwenyewe ndiye anayekuja kwa. Nataka nikwambie, inawezekana leo unaishi maisha ya chini sana, lakini nataka nikwambie,
Mungu atakapokuja kuzikumbuka hizo sadaka na muda wako,
kuna vitu saa nyingine utakuja kuvitafuta kwenye maisha yako, umevipatapataje na usijue. Kumbe Mungu amekumbuka jambo moja ambalo umelifanya la kujitoa, na Mungu akasikia na Mungu akafanya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tuweze kwenda kwenye maombi. Na jioni ya leo tutainvest zaidi kwenye toba ya hii madhabahu hapa, tukimlilia Mungu, na baadaye mwisho tutamaliza na maombi yanayohusiana na sisi. Praise him, karibuni tuweze kumwabudu Mungu kwa kifupi, alafu tuweze kwenda kwenye eneo la kuomba. Utukufu na heshima vyote ni vyako
Bwana.
Wastahili,
Stahili,
maana uliacha
uliacha enzi yako Na mamlaka yako mbinguni, ukashuka
Tuendelee.
Kutukomboa.
kutukomboa.
Wastahili, Bwana Yesu wastahili,
Wastahili, wastahili,
wewe Wastahili, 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 wastahili. Bwana Yesu, haleluya,
Haleluya,
haleluya, haleluya, Amen, haleluya, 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 haleluya.
haleluya. Hebu nyanyua mikono yako kusema wastahili. Haleluya,
Bwana Yesu, twakupenda,
haleluya. Baba twakupenda,
twakupenda oh, Bwana twakupenda, twakupenda wewe, twakupenda, twakupenda.
Yesu twakupenda, twakupenda,
Bwana Yesu
twakupenda. Wewe wastahili, Yesu wastahili,
wastahili, wastahili we Baba kupokea utukufu na enzi, wastahili, oh, wastahili, wastahili Bwana, unaweza,
wastahili, Baba wastahili, Yesu naweza,
unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
naweza,
unaweza, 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 weza Yesu Bwana, haleluya,
Naweza, naweza,
haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya,
haleluya, oh.
haleluya. Asante Praise, Mungu awabariki. Naomba nyanyua mikono yako juu sasa. Nataka tuende mbele za Mungu, na mbele za Mungu tunapokwenda tunakwenda kwenye toba. Amen. Na nimekuambia maombi yetu ya kwetu yatakuwa ya mwisho. Tunayoanza nayo leo ni toba kwa ajili ya hii madhabahu hapa. Kila kinachofanyika tusichokijua, kila uovu unaofanyika, kila vita inayofanyika, kila mapambano yanayofanyika, Mungu akapate kuingilia kati. Mtusaidie kidogo kule kwenye microphone ili kukae vizuri, ili tuweze kusikika vizuri na tuweze kutoa maneno ya kusikika kwa watu, lakini pia na sisi tusikaukiwe kwa sababu bado tuna kamwendo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni Mungu ambao umetupa nafasi ya kusimama mbele ya hii madhabahu. Asante kwa sababu madhabahu hii umeiandaa kwa ajili ya kutuhudumia. Nasi tumejua ya kwamba madhabahu ni mlango mojawapo wa kiroho wenye nguvu ya kuachilia ustawi, wenye nguvu wa kuachilia ufanisi na mafanikio kwenye maisha yetu, pale ambapo huo mlango umetengenezwa na kuandaliwa kwa ajili ya hilo kusudi la kwako. Tunasimama mbele zako, mbele ya madhabahu yako. Tazama hii madhabahu yako, mambo mengi yaliyosimama kwenye hii ardhi, kwenye hili anga, mambo ambayo yametengeneza uzito, mambo ambayo yametengeneza mauti, yametengeneza utasa, yanayozuia kile cha kwako kikizaliwa kwenye hii madhabahu. Inawezekana Baba, yapo mazindiko. Inawezekana Baba, kuna aina ya uovu uliosimama kwenye ulimwengu wa roho. Ule uovu tunasimama nao katika toba, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana,
E Bwana, e Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo Baba, ndio wewe peke yako mwenye nguvu ya kuiruhusu ile damu yako ikanene mema kwenye anga hii, kwenye ardhi hii. Inawezekana yako mambo yaliyofichika kwenye ulimwengu wa roho, yako mambo Yaliyofichika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ardhi yanayozuia kusudi lako likifunuliwa juu ya hii madhabahu. E Bwana, tunasimama katika toba kwa ajili ya uovu wote. Tunasimama katika toba kwa ajili ya uovu wote, uovu ambao umesimama kwenye anga hili, kwenye ardhi hii, kwenye eneo hili. E Bwana Yesu, damu yako, damu yako inaonena mema ikaingilia kati juu ya kila uovu, uovu, uovu uliosimama kwenye hii ardhi, unaozuia mapenzi yako, makusudi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, tunapoanza kuibeba hii madhabahu, damu ya Yesu ikaingilia kati kwa ajili ya kila uovu uliofichika katika ulimwengu wa roho,
katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba. Baba wa rehema, tazama e Bwana, tunaibeba hii madhabahu kwenye anga hili, madhabahu ya Mbezi Luis, uovu wowote ambao Mungu Baba umesimama unaozuia aina ya matamko, aina ya mazindiko, aina ya ushirikina uliofanyika kwenye anga hili, Baba yetu na Mungu wetu, ndiwe ambaye tunakutazama, ndiwe ambaye tunakuangalia. Inawezekana Baba kuna damu zimemwagika, kuna damu zilizoinuliwa kwenye hii madhabahu, kuna aina ya uovu uliosimama kwenye hii madhabahu. Ule uovu Baba wa rehema unapambana, unazuia kile cha kwako. E Bwana, tunaanguka magotini mwako, wale ambao ni wa Mbezi Luis, hata wale ambao sio wa Mbezi Luis. E Bwana, tunasimama tukiamini katika damu ya Yesu. Wale wanaokuja kufanya ibada, wale wanaokuja kunajisi hii madhabahu, wale wanaokuja kutambika kwenye hii madhabahu, ushirikina wao, uganga wao, e Bwana Mungu wa rehema, Mungu wa milele, ingilia kati, ingilia kati kwa damu yako inaonena mema. E Bwana, tunaibeba hii madhabahu, kila aina unajisi. Angalia maombi ya watoto wako, angalia maombi ya wababa, angalia maombi ya wamama, angalia maombi ya wakaka, kila mmoja anaomba. Maana Baba, hapa pakifunguka ndipo tunapokwenda kupatia msaada, ndipo tunapokwenda kutetewa, ndipo tunapokwenda kupiganiwa, ndipo tunapokwenda kufunguliwa. Mungu Baba, tunabeba ardhi hii, tunabeba eneo hili, tunabeba anga hili, uovu wowote uliofichika, mazindiko. E Bwana, hata kabla hii ardhi hii haijanunuliwa, kabla usharika wa Mbezi Luis haujanunua ardhi hii, inawezekana kabisa yako maovu yaliyosimama, yako maovu yaliyofanyika, kuna mazindiko, kuna matambiko, kuna miungu iliyokuwa imekamata anga hili, kuna miungu iliyokuwa imemiliki anga hili. Baba wa rehema, tazama kila mmoja anaposimama mbele zako katika toba, tunakuomba e Bwana ukapate kuingilia kati, ukapate kuingilia kati, ukapate kuingilia kati. Neema ya damu ya Yesu ikasimame e Bwana kupangua huo uovu tunauleta mbele ya uso wako. Endelea kuomba mbele ya uso wako e Bwana, neema yako ikapate kudhihirishwa kwenye hii madhabahu. Baba wa rehema, unajua. Baba wa rehema, unatambua. Baba wa rehema, unaelewa. Baba wa rehema, unafahamu mambo ya sirini tusiyoyajua, ambayo Baba yanazuia neema yako, yanazuia nguvu zako, yanazuia moto wako, yanazuia kusudi lako, yanazuia ule wepesi.
E Mungu Baba, tunaubeba huo uovu e Bwana, uovu wa zinaa, uovu wa zinaa, uovu wa zinaa iliyojificha kwenye ulimwengu wa roho, uovu wa zinaa uliofichika kwenye ulimwengu wa roho, damu za watu zilizomwagika kwenye anga hili, kwenye anga hili, kwenye ardhi, kabla hatujajenga hili jengo, kila uovu uliofichika, e Mungu Baba, ninakuomba kwa neema yako, ninakuomba kwa damu yako, ninakuomba kwa nguvu zako, hiyo damu yako Baba ikapate kusimama kwa ajili ya kulimiliki anga hili. E Bwana, pengine ni damu zilizomwagika, pengine Baba ni mazindiko yaliyofanyika, wale ambao Baba walikuwa wamiliki wa anga hili, haikosi kuna nguvu ya ushirikina, kuna nguvu ya umiliki, kuna nguvu ya mazindiko, ya matambiko yaliyofanyika kwenye anga hili. Baba wa rehema, Tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Tunabeba ardhi hii, tunabeba anga hili, tunabeba ardhi hii, tunabeba anga hili. Jehova Mungu wa rehema, Mungu wa milele, kwa ile damu yako e Bwana,
ukapate kusimama mfalme, ukapate kusimama Jehova Rafa, kwa neema yako Mungu. Maana Baba hatuna Mungu mwingine tunayemwangalia, hatuna Baba mwingine tunayemwangalia, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe mfalme, ni wewe Baba Mungu wa rehema, ni wewe Baba Mungu wa milele, ni wewe Baba Mungu wa rehema, ni wewe Baba Mungu unayeona, ni wewe Baba Mungu ujuaye, ni wewe Baba Mungu ketie mahala pa juu. Tunakusihi ukaingilia kati ye Bwana, ukaingilia kati Baba wa rehema, ukaingilia kati mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninasimama mbele zako kwa ajili ya matamko yaliyonenwa kwenye hili anga, yakafunga eneo hili, yakafunga ardhi hii, hata vinywa vilivyosema ya kwamba hatuwezi kumaliza kujenga, hapawezi pakafanyika madhabahu, vinywa vilivyofunga mahali hapa.
Sema damu yako inaonena mema. Tunatubu e Bwana juu ya hayo matamko, maneno maovu, matamko ya uchawi, matamko ya ushirikina, matamko ya kiganga, matamko ya matambiko yaliyoachiliwa. E Bwana, tunaomba rehema, tunatubu Baba, tunatubu Baba kwa ajili ya maneno yaliyofunga hii ardhi, yaliyokamata hii ardhi. Tunatubu kwa ajili ya huo uovu. E Bwana, damu yako ikaingilia kati. Tunalibeba eneo hili mbele ya uso wako. Kila tamko lililoinuliwa tunatubu kwa ajili ya hilo tamko, tamko la uchawi, tamko la ushirikina, tamko la uganga. Tunatubu Baba, tunatubu. Endelea kutubu, endelea kutubu kwa ajili ya kila tamko.
Baba wa rehema, Mungu wetu na Baba yetu, tazama e Bwana, yako matamko ambayo Baba wa rehema yamesimama kwenye anga, kwenye madhabahu yanayozuia kile cha kwako. Mungu Baba, Mungu wa rehema, Mungu wa milele, Mungu wa pekee, Mungu onaye, Mungu juae, Mungu ketie mahala pa juu palipoinuka, katika damu ya mwana-kondoo, katika damu ya mwana-kondoo, katika damu ya mwana-kondoo. Tunakuomba e Bwana kwa ajili ya hii madhabahu, vile ambavyo vimetamkwa, vile ambavyo vimetamkwa. Yesu, angalia watoto wako, kila mmoja anatamka neno kwenye hii madhabahu, tamko la mauti, tamko la uharibifu, tamko linalozuia kile cha kwako. Yesu mwana wa Mungu, tunakuomba, tunakusihi kwa ile damu inaonena mema. E Bwana,
ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Matamko ya kichawi, matamko ya kiganga, matamko ya ushirikina, matamko ya mauti yanayozuia kuendelea. E Bwana, matamko yaliyofunga, matamko yaliyolikamata anga, matamko yaliyokamata mbingu za mahali hapa, tunatubu Baba na kuiachilia damu ya Yesu. Tunatubu na kuiachilia damu ya Yesu. Tunatubu na kuiachilia damu ya Yesu. Tunatubu na kuiachilia damu ya Yesu. E Bwana, achilia ile damu yako Baba wa rehema juu ya hayo matamko, matamko yaliyofunga madhabahu isistawi, matamko yaliyofunga maongezeko ya kiroho na kimwili, matamko yaliyofunga anga hili, yaliyofunga eneo hili. Yesu, tunasimama na damu yako tu, tunasimama na damu yako tu, maana hatuna damu nyingine, hatuna damu nyingine, hatuna damu nyingine isipokuwa ni damu yako, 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 ni damu yako ya thamani, ni damu yako ya thamani. Tunatamani madhabahu hii iwe lango, tunatamani madhabahu hii iwe lango, tunatamani madhabahu hii iwe lango, lango la kiroho, lango la kuzaa, lango la kuinua, lango la kuachilia watumishi, lango la kuzaa watumishi wako, lango la kuzaa karama, vipawa mbalimbali.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ee Bwana, hatuna baba mwingine tunayemwangalia isipokuwa ni wewe peke yako, Mungu wa rehema, Mungu wa milele, Mungu wa pekee, Mungu onaye, Mungu unayejua, Mungu unayefahamu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sante, sante. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Bwana Yesu. Asante.
Nimefurahi kwa ajili ya kujitoa kwako kuomba kwa ajili ya madhabahu. Eneo la tatu, naomba twende. Kama umekaa usimame, lakini kama una shida ya kiafya kaa, endelea kufuatilia maombi. Eneo la tatu, natubu kwa ajili ya kila damu zilizomwagika kwenye anga hili wakati kabla hatujaanza kujenga na kabla eneo halijawa la kwetu na baada ya kuanza kujenga. Tutubu kwa ajili ya kila damu na mazindiko yaliyofanyika ya ushirikina yanayozuia kile cha Mungu kikikua kikustawi. Sema Bwana Yesu. Asante, nyanyua mikono yako juu kila mmoja, sema Bwana Yesu, tunasimama mbele zako katika toba kwa ajili ya mazindiko, kwa ajili ya kila damu zilizomwagika mahali hapa, damu za matambiko, damu za uganga, damu za uchawi zilizoachiliwa kumiliki anga hili.
Ile nguvu ya madhabahu nyingine inayopambana kwenye ulimwengu wa roho, sema e Bwana, e Bwana, e Bwana, tunasimama mbele zako katika toba kwa ajili ya hizo damu zilizo najisi anga hili, zilizo najisi mbingu za mahali hapa, damu ambazo zimefunga malango kwenye ulimwengu wa roho, zimekamata mioyo ya watu, zimekamata mafanikio ya watu. Sema jioni ya leo tunatubu kwa ajili ya hizo damu. E Bwana, damu yako ikanene mema kwenye anga hili, damu yako ikanene mema kwenye hii ardhi. Kila kilichofanyika, mazindiko yaliyofanyika kabla hatujanunua mahali hapa, manuizo yaliyofanyika kabla hatujanunua mahali hapa, kila aina ya tambiko lililofanyika kabla hatujanunua na mara baada ya kununua, hata tulipoanza ujenzi, damu zilimwagika, mazindiko yalifanyika, matambiko yalifanyika, manuizo yalifanyika. Sema kwa damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye anga hili, kwenye mbingu, kwenye ardhi. Hayo matamko, hayo mazindiko, tunamimina damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu ikang'oe hayo mazindiko, hayo matamko, hayo manuizo. Damu ya Yesu kwenye mbingu, kwenye ardhi, tunaiachilia, tunaiachilia, tunaiachilia. Anza kuachilia, anza kuachilia, endelea, achilia damu, achilia damu juu ya hayo mazindiko, juu ya hayo matambiko, juu ya aina ya uganga, juu ya aina ya vizuizi vilivyosimama kwenye anga. Baba wa rehema, Mungu wa milele, Mungu wa pekee, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako kwenye zindiko lolote, kwenye manuizo yote. E Bwana, ule mti waliokuwa wanautumia kama madhabahu yako pale getini, ule mti waliokuwa wanautumia kama madhabahu yako kwenye geti lile, e Bwana, tunapeleka hapo damu, tunapeleka hapo damu, tunapeleka hapo damu, tunapeleka hapo damu. Kila manuizo yaliyoachiliwa kwenye madhabahu, kila matambiko yaliyoachiliwa kwenye madhabahu, damu ya Yesu tunaiachilia, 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 tunaiachilia. Endelea, endelea, we achilia tu, we mimina tu, ya kwamba hiyo damu ikasimame kama sadaka, hiyo damu ikasimame kama sadaka, hiyo damu ikasimame, anga hili likafunguke, ardhi hii, mbingu za mahali hapa zikafunguke, anga la mahali hapa likafunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kimekaa, chochote ambacho kimesimama, e Bwana, iruhusu damu yako, iruhusu damu yako, iruhusu damu yako, iruhusu damu yako, iruhusu damu yako Yesu. Tunaachilia mashariki, tunaachilia magharibi, tunaachilia kusini, tunaachilia kaskazini, tunaachilia pande zote. Hiyo damu iondoe roho ya mauti, iondoe uharibifu, iondoe mauti, iondoe uzito, iondoe uharibifu, iondoe uzito, iondoe uharibifu. Tunamimina, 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 tunamimina. Ndio, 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 achilia tu da. Kumbuka, maanisha, usitamke tu maneno. Ulimwengu wa roho unakwenda na mtu ambaye anamaanisha ndani yake. Baba wa rehema, Baba wa rehema, Baba wa rehema, Baba wa rehema, ingilia kati juu ya hii madhabahu,
tukauone mkono wako, tukauone mkono wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu.
Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, tunasimama mbele zako kwa ajili ya washarika wa Mbezi Luis. Tazama e Bwana, wao ndio ambao umewakusudia kwa kupitia hii madhabahu wakutane na wewe kwenye hii madhabahu.
Tunatubu juu ya nafsi zao kule ambako wamekamatwa na shughuli mbalimbali na majukumu mbalimbali. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafungue mioyo yao, nafsi zao, roho zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila zuio kwenye nafsi, kwenye ulimwengu wa roho, zuio la miungu tunaliondoa kwa damu ya Yesu, tunaliondoa kwa damu ya Yesu. Anga likafunguke juu yao, mbingu zikafunguke, mashariki pakafunguke, magharibi pafunguke, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafungua mashariki, tunafungua magharibi, tunafungua kusini. Endelea, endelea, achilia damu ya Yesu. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ndio, ndio, kuna watu wachache nimewapenda hapa, wana mzigo, wanajua wanafanya kitu gani. Endelea, achilia damu, achilia damu kwenye lango la mashariki, achilia damu kwenye lango la magharibi, achilia damu kwenye lango la magharibi, kwenye lango la kusini, ya kwamba hata wale ambao hawapo mahali hapa, Mungu akapate kuongea, Mungu akapate kusema na Yesu. Ingilia kati, ingilia kati. Tunaiachilia damu, tunaiachilia hiyo damu. Tamka maneno, usipige tu makofi, tamka maneno, peleka damu, peleka damu, kwa maana ndani ya damu ni sadaka, ndani ya damu kuna nguvu, ndani ya damu kuna nguvu. Hiyo kwamba nafsi ziambiwe, ongea na hizo nafsi zipokee moyo wa ibada, moyo wa ibada kwenye mioyo ya washarika, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, roho ya kumcha Mungu, roho ya kumcha Mungu, kiu, amsha kiu, amsha kiu kwenye mioyo, amsha kiu kwenye nafsi, amsha kiu kwenye mioyo, amsha kiu kwenye nafsi, amsha kiu kwenye mioyo, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina. Tunainua kiu, tunaamsha kiu, tunaamsha shauku kwenye mioyo ya watu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Wewe ni Bwana. Kamata sadaka yako. Thank you Jesus. Kamata sadaka yako. Fanya haraka haraka, kamata sadaka yako. Ukichelewa kamata sadaka, maana yake tunachelewa kwenda kwenye pointi inayofuata. Nataka ukamate sadaka yako. Usimame katika toba kwa hiyo sadaka. Umwambie Bwana, ziko madhabahu nyingi zilizonizunguka zimezuia ustawi kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, zimezuia kwenye ndoa yangu, zimezuia kwenye kazi zangu, zimezuia kwenye biashara zangu. Baba, simama. Ukishakamata sadaka simama. Simama haraka haraka. Simama haraka haraka niweze kukutamkisha haya maneno, alafu tuende kwenye hilo eneo. Sema Bwana Yesu. Kanisa, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mbele ya madhabahu yako kwa sadaka hii. Tazama ye Bwana, umesema na mimi kwa habari ya malango ya kiroho ya kushughulikia ambayo yamebeba ustawi katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yao. Na eneo la kwanza ni madhabahu. Nimekwisha kusimama katika toba kwa ajili ya hii madhabahu mahali hapa.
Na sasa ye Bwana, na sasa ye Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo ninasimama na hii sadaka, na hii sadaka. Ipo madhabahu, ipo madhabahu iliyosimama kuzuilia ustawi wangu katika ulimwengu wa roho. Iko madhabahu inayoua, inayofisha mafanikio yangu, inayopiga kazi, ndoa, uchumi, maono, malengo yangu katika ulimwengu wa roho. Sema jioni ya leo, tamka jioni ya leo, ninasimama na damu ya Yesu. Ewe madhabahu uliyekamata ndoa yangu, uliyekamata uchumi wangu, uliyekamata uzao, uliyekamata kibali, uliyekamata nyota, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, sema ninadai haki yangu, ninadai ustawi, kibali, heshima, nafasi, ninadai kwa damu ya Yesu. Nadai, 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 maanisha nadai, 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 nadai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango iliyofungwa ifunguke sasa, ifunguke sasa kwa damu ya Yesu. Ninadai. Endelea, endelea. Usishangae wengine wanajituma kuomba, wewe unashangaa. Endelea, endelea kuongea na Mungu ya kwamba hiyo madhabahu iliyokamata, ya kwamba hiyo madhabahu iliyoshika, jioni ya leo tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Tunadai ndoa zetu, tunadai watoto wetu, tunadai uchumi wetu, tunadai elimu, elimu, kazi, afya. Dai, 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 dai. Kama waliachia vya Ibrahimu, lazima vya kwako viachiliwe. Kwa Ibrahimu viliachiliwa, akaongezeka. Hiyo dai maongezeko yaliyokamatwa na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu. Ripo koriamanda, ripo kosiki, rikondarabasika. Ndio, achilia hiyo damu, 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 hiyo damu iende. Kumbuka tunapokuja mahali hapa jioni, lazima kifanyike kitu kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tusogee, lazima kupiga hatua, lazima kusogea kwa jina la Yesu. Hilo giza, hilo giza, liambie giza kwenye vitu vyako, liambie giza kwenye uchumi wako, liondoke, liondoke, liondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Fire, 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 fire. Ingilia kati, damu ya Yesu Kristo. Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyanyua sadaka yako juu. Sema Bwana Yesu. Ongea kwa sauti, Bwana Yesu.
Kila mipaka walioniwekea, sema jioni ya leo napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo mipaka, mipaka ya mauti, mipaka ya uharibifu, mipaka walioweka kupitia roho ya huzuni. Sema kwa damu ya Yesu, hiyo mipaka inapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo mipaka. Ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, inaipeleka, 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 inaipeleka. Peleka sasa, peleka, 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 peleka damu ya Yesu kwenye hiyo mipaka, kila mipaka waliokuwekea, hiyo mipaka, hali ya huzuni, hali ya kuchoka, hali ya kuonewa, peleka damu ya Yesu Kristo, peleka, iambie hiyo mipaka yao iondoke, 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 iondoke. Peleka damu ya Yesu Kristo kila mipaka walioweka kiuchumi, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye elimu, hiyo damu ya Yesu iende, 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 iondoe hiyo mipaka, iondoe hiyo mipaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu tunaipeleka, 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 tunaipeleka kwa jina la Yesu.
Sema milango yote, paza sauti, milango yote iliyofungwa ikafunguke kwa jina la Yesu. Jioni ya leo pokea sadaka hii mbele ya madhabahu yako. Ee Bwana, inapoiachilia damu yako ikazidi kunena mema. Na jioni ya leo uwepo wako uambatane pamoja na mimi, utiisho wako uwe juu yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Karibu praise team, karibu praise team tunapojiandaa kutoa sadaka.